Unatutendea maajabu, bado unafanya maajabu, bado utafanya maajabu. Sisi wewe ajabu, yelele. Haya, nione 1 2 3. Umestahili, oh, umestahili Baba, oh, umestahili. Yelele, yelele. Hey. Oh, umestahili Yesu. Umestahili Baba. Oh, umestahili Yesu. Umestahili Baba. 1, 2. Tutapiga kelele, tutapiga kelele. Tarumbeta, tutapiga kelele. Tarumbeta, tutapiga kelele kwako Yesu. Tutapiga kelele, kelele za ushindi. Hey, let's go. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Oh, umestahili Yesu. Tunakupa utukufu peke yako Mfalme. Oh, umestahili Yesu. Oh, umestahili Baba. Hakuna kama wewe, umestahili Yesu. Yelele, yelele. Ah, 1, 2, 3, 4. Amestahili Bwana Yesu kupewa heshima, utukufu. Unashuka kidogo. Ehe, ehe, ehe. Tusikie shangwe kwa Yesu. 1, 2, 3, 4. Yesu, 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 wastahili. Yesu, Yesu, 1, 2, 3, Yahweh, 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 Yahweh. 1, 2, 3, 4. Shangwe, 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 shangwe. Unainua mikono yako unambariki Bwana Yesu wana leo. Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu kwenye maisha yangu yote. Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu. 1, 2, utukuzwe, utukuzwe Yesu, utukuzwe Yesu, utukuzwe. Oh, umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
jemadari wa vita, mwamba imara, hatuna mashaka nawe, tutafika tuendapo. Elele, umestahili Baba, umejawa na rehema na baraka kwetu.
Umestahili
Yelele, umestahili Baba.
Umestahili Baba.
1, 2, 3, 4. Ehe, ehe. Amestahili kupokea heshima. Ye Baba, hey. Ye Baba, hey. Ye Baba. Tunaongeza na makofi. 1, 2, 3, 4. Yesu, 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 Yesu. Ongeza tena sauti kama una mikono yako vizuri. Say, Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Nisikie kelele za ushindi. 1, 2, 3, 4. Ehe.
Umestahili Baba. Tuko mbele zako, wakubwa kwa wadogo Baba. Umestahili Baba. Hakuna anastahili ila ni wewe. Umeketi mahali pa juu palipoinuliwa yagada. Umezungukwa na sifa, mamlaka. Umestahili. Let's go.
Umestahili Bwana.
Tutapiga kelele, tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi.
Si, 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 si. Tutapaza sauti zetu tarumbeta, tutapiga kelele kwako Bwana.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Tarumbeta, tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi.
Tala, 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 tala.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Hey, tarumbeta, tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Hey, umestahili, umestahili Yesu,
Umestahili Yesu, umestahili Baba,
umestahili kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, umestahili.
umestahili Yesu,
Sio mimi ninayestahili, ni wewe.
umestahili Baba,
Hey, katika uchumi wako na huduma yako, ili umestahili Baba.
umestahili Baba,
Hey, umestahili.
umestahili
Oh, tunakupa utukufu na heshima.
umestahili Baba,
Hatujaona aliye mfano wako. Hey, unawalisha ndege wa angani kwa kazi yako, unatuvisha, unatunywesha Yesu, ukaweka pumzi ndani yetu tukuabudu wewe. Stahili Baba. Yesu wastahili heshima akarana madasiri. Yesu ameweka uhai ndani yako. Hakuna mwingine ambaye anastahili kupigiwa kelele, kupewa heshima na adhamu. Yeye aliyetukuka, mfalme mtukufu.
Wastahili
Kayadasiri. Rayadaraobaya.
wastahili
Hey.
wastahili.
Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima chananaba. Yesu wastahili heshima Bwana Yesu wastahili heshima, uinuliwe, uabudiwe, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Tunapiga magoti mbele zako, anastahili ni wewe mfalme mwema.
Kweli Bwana, wastahili Bwana,
E Baba, e Baba, e Baba.
wastahili,
Presence. Hey, yeah. You are glorious, you are glorious, you are planetas, you are glorious. Yeah.
Yesu
Wastahili heshima.
heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu, tunainama, tunainuka, twainua mikono.
Twainua mikono
Yeah. Bwana tunainama, tunainuka, twainua mikono,
tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
tunakusifu. Nenda mbele za Mungu, mwadhimishe Yesu. Oh, karama ya nane sididia eko siasa mbaya na reko sadabianadi. Wewe uliyetukuka kati ya mataifa, wewe uliyeinuliwa zaidi ya wafalme kayana, wewe ambaye ni mtakatifu.
Heshima zote ni zako Bwana.
Oh, karanena Yesu na pila chanabi. Oh, katisha ndiye Bwana, we come to your presence.
Uinuliwe,
Kanudi, tunanyenyekea mbele zako. Wewe uinuliwe Bwana, tunashuka ili uwepo wako inuliwe.
uinuliwe,
Tunanyenyekea Bwana ili nguvu zako ziinuliwe.
uinuliwe Yesu,
Ni nani kama wewe?
uinuliwe Yesu,
Oh, karabarea repose da bariana ekosasanabi achuna pala pala pata tapanana ekasetapi.
hakuna kama wewe. Uinuliwe.
Oh, karababa baba baba, you are worthy Jesus. Umestahili Bwana, umetukuka Roho wa neema. Ni nani wa kujisimamisha na wewe? Ni nani wa kulinganishwa na nguvu na uweza wako?
Haleluya.
Rabolida rapasanami kariso nabo ramoyanapa ikorisa opambuja ikorishona maitatiota kanyudiudia risotana ranona maidanasa aikiludi isayopo oparania rinonupa ikorika ranusa rikana ramoya asupo yechinamida yachina kauda dapane epoyasa ora didada onamarata ekarisi apuya ora nenopai karidusa kalaba
Haleluya. Wewe ni Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Mungu mkuu uliyeishi mahali pa juu palipoinuka Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu tunakuadhimisha wewe kwa upendo wako wa pekee Bwana. Tuko mbele za uso wako Bwana, tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza, asante kwa kibali katikati ya maisha yetu Bwana. Mchana leo kwa neema yako umetupa kusimama mahali hapo Bwana, nasi tunalitukuza jina lako Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako, kanisa lako Bwana. Umetupa neema kuwepo madhabahuni kwako, umetupa neema na kibali kuketi na kusimama mahali hapo Bwana. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa uweza, asante kwa nguvu, asante kwa uaminifu wako Bwana.
karido karamo riposiachi karipos
Asante kwa watoto wa kike na wa kiume waliokaa mahali hapo Bwana kukutukuza Mungu wetu uliye hai.
oripo karoma ramosa
Yehova, tunalihimidi jina lako Bwana. Tunasema asante kwa uaminifu wako Bwana, kwa neema yako Bwana, kwa kibali chako Mungu ulichotupa mchana leo.
kanamo isoto apod osasa ako aripo
Nasi tunaketi mahali hapa tukikutukuza wewe kwa neema yako Mungu uliotuwezesha Jehova. Tunakushangilia Mungu wetu, Mungu mkuu, Bwana wa mabwana.
sanama
Hakuna aliye kama wewe Bwana, uliyetupa neema Jehova kuvuka mwaka 2025 kwa neema yako Mungu.
karama.
Wengine walikuwa hospitalini, umewaponya Jehova. Wengine walikuwa na changamoto mbalimbali, wengine wamevuka mwaka na magonjwa, lakini kwa neema yako umewapa uzima. Lakini wengine dakika za mwisho wameaga dunia. Sisi umetupa neema Bwana, unaendelea kutupa kibali cha kuwepo Bwana. Tumeiona siku ya leo tarehe 5 tena, siku ya 5 ya mwaka 2025 kwa neema Bwana. Asante kwa ukuu wako unaotenda katikati ya watu wako. Tunaliadhimisha jina lako, tunasema asante kwa baba walioko mahali hapa, asante kwa wamama, asante kwa vijana wa kike na wa kiume. Mungu wa mbinguni, asante kwa watoto wadogo. Baba, tunaliadhimisha jina lako, tunakuja mbele zako Bwana tukiwa tayari kusikia ujumbe wa neno lako mchana leo. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina takatifu lako Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, tunakuomba na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, mshangilie Mungu wetu. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Okay, a little better.
Afadhali kidogo.
Let's all stand.
Tusimame wote.
I I want you to turn to your neighbor and say,
Nataka umguse jirani yako na umwambie hivi, Yesu anakupenda.
Jesus loves you. Happy 2025.
Mwambie heri ya mwaka 2025.
It's hot in here, so let's have a little riddle
Hapa ndani pana joto, kwa hivyo changamka kidogo.
and stay awake.
Na hakikisha kwamba uko macho, usisinzie.
Please take your seats.
Tafadhali tuketi
Let's pray.
na tuombe.
Father God, thank you for this amazing community
Baba Mungu, asante kwa familia hii ya kufurahisha
and for the privilege of being part of them this morning.
na kwa fursa na tunuku ya kuwa sehemu yao asubuhi ya leo.
We pray that you will take any words that I say, that he will take any words I say,
Tunaomba kwamba yale maneno yote nitakayoyasema
and bring your glory
uyachukue na kuletea utukufu,
and your love into these precious people.
na uyatumie kuleta utukufu na upendo wako ndani ya watu hawa.
Amen.
Amen.
When Bishop Steve asked me to speak this morning,
Askofu Steve aliponiomba nihubiri ama nifundishe asubuhi ya leo,
I went, oh, Lord, what do you want me to say?
nikamuuliza, Bwana, unataka niseme nini?
I had no idea.
Sikuwa najua niseme nini.
The following morning,
Asubuhi iliyofuata
I woke up with this message in my spirit.
niliamka na ujumbe huu rohoni mwangu.
This message is for you today.
Ujumbe huu ni wako leo.
Whoever you are, whoever you are,
Haijalishi wewe ni nani,
and wherever you're from,
haijalishi umetoka wapi,
God wants you to know today
Mungu anataka leo hii ujue
that for 2025,
kwamba 2025
God is our provider,
Mungu ndiye mpeanaji wetu,
even when we think he isn't.
hata wakati tunapofikiri kwamba yeye siye.
Because if you remember anything of what I said last time I was here,
Kwa sababu kama utakumbuka chochote nilichosema mara ya mwisho nilipokuwa hapa,
you'll remember that I said God's character never changes.
utakumbuka nilisema kwamba tabia ya Mungu haibadiliki.
His character in no way depends on my behavior or circumstances.
Tabia yake kwa vyovyote vile haitegemei mwitikio ama tabia za wanadamu ama hali wanazopitia.
God is good all the time.
Mungu ni mwema wakati wote,
And all the time,
na wakati wote
God is good.
Mungu ni mwema.
So, this morning I want us to look at what might be considered to be the end of the Christmas story.
Kwa hiyo
We might be at the end of the Christmas story.
asubuhi ya leo nataka tuangalie kila ambacho kinaweza kuwa ni hitimisho la simulizi ya Krismasi.
God gave me this passage of scripture. I'll read it in English, and then my dear friend Alex will read it in Swahili.
Mungu alinipa andiko hili, atalisoma kwa Kiingereza alafu nitalisoma kwa Kiswahili.
Matthew chapter 2, verses 1 to 12.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, Magi from the east came to visit Jerusalem and asked, "Where is the one who's been born King of the Jews? We saw his star when it rose, and we've come to worship him." When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he called together all the people's chief priests and the teachers of the law, he asked them, "Where is this Messiah to be born?" "In Bethlehem, in Judea," they replied, "for this is what the prophets had written. But you, Bethlehem, in the land of Judea, and by no means least amongst the rulers of Judah, for out of you will come a ruler who will shepherd my people Israel." Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem, and he said, "Go and search carefully for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." After they'd heard the king, they went on their way, and the star that they'd seen when it rose went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented them with gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route.
Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Na walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Thank you. So, when I woke up that morning,
Kwa hiyo nilipoamka asubuhi hiyo,
I had one question in my head.
nilikuwa na swali moja kichwani mwangu.
Why did these wise men bring gold, frankincense, and myrrh?
Kwa nini hawa mamajusi walileta dhahabu na uvumba na manemane?
They were visiting a baby in a stable.
Walikuwa wanamtembelea mtoto katika hori ya ng'ombe.
They might have brought diamonds or food or animals. Surely that would have been more use. Food, animals, diamonds would have been more use to the child.
Wangeleta
Yeah, animals, a donkey.
labda wanyama kama punda na vitu vingine vingekuwa vya thamani sana kwa huyu mtoto kuliko hivi walivyoleta.
They would have been at least able to get back comfortably or eat more.
Yaani wangeleta mnyama kama punda kama zawadi, wangemsaidia mtoto kwa sababu angepata namna ya usafiri ya kurudishwa nyumbani.
But these wise men
Lakini hawa mamajusi,
were actually themselves known as kings in their country. There were kings, three kings.
kulikuwa na wafalme watatu ndani ya hiyo nchi.
So they brought things that were right to bring to a king.
Kwa hiyo zawadi walizoleta zilikuwa na hadhi ya kuzileta mbele ya mfalme.
Do you think they might have been shocked when they arrived at a stable
Unafikiri walishtuka walipofika pale kwenye hori ya ng'ombe alipozaliwa mtoto?
with a baby in a manger,
Wakamwona mtoto amelazwa horini
with animals around them?
na wakaona mifugo ng'ombe wamemzunguka.
Do you think they thought, oh no, we've got it wrong?
Unafikiri walifikiri kwamba tumekosea?
Do you think they were slightly tempted to run away and go back to Herod?
Je, unafikiri walishawishika kidogo kuondoka na kukimbia waende kwa mfalme Herode badala ya yule mtoto?
The Bible doesn't tell us that.
Biblia haituambii hivyo.
It tells us that they knelt before the baby in a manger
Biblia inatuambia kwamba walipiga magoti wakamsujudia yule mtoto pale horini,
because they knew that this was a king.
kwa sababu walifahamu kwamba mtoto huyu alikuwa mfalme.
Some people say that these wise men would have been taught the ways that Daniel knew. Like Daniel in the Old Testament, they would have been taught the way Daniel taught.
Kwa hiyo hawa watu wakajua kwamba labda hawa mamajusi walifundishwa kama Danieli alivyofundisha katika Agano la Kale.
So they would have known about a coming Messiah,
Kwa hivyo kwamba labda walijua kuhusu Masihi atakayekuja, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
a King of Kings, a Lord of Lords. And so they had brought gifts for that king.
Na kwa sababu hiyo wakaleta zawadi kwa huyo mfalme.
So let's look at the first gift,
Kwa hiyo wacha tuangalie zawadi ya kwanza walioleta
a gift of gold.
inayoitwa dhahabu.
I don't know if you sing a Christmas carol here called We Three Kings. Do you sing a Christmas carol called We Three Kings?
Je, mnaimba kuna wimbo wa Krismasi unaoitwa Wafalme Watatu, sijui kama mnauimba hapa.
Maybe you do, maybe you don't. But in that carol, it talks about, each verse talks about a gift that the king brought.
Labda mnaujua ama hamujui, lakini ule wimbo una beti tatu ambazo kila ubeti unazungumzia moja ya zile zawadi walizoleta.
Within their culture, gold spoke of royalty.
Katika tamaduni hiyo Mungu akazungumza kuhusu ufalme.
And in the Bible, in 1 Kings 10 verse 2,
Na katika Biblia Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 2.
it tells us that the Queen of Sheba brought gold to King Solomon.
Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 2 inatuambia kuhusu malkia wa Sheba, malkia wa Kushi aliyeleta vipawa ama zawadi kwa mfalme Sulemani.
So gold has always been a royal gift.
Kwa hivyo
Gold has always been a royal gift.
Mungu siku zote amekuwa zawadi ya kifalme. Oh, thank you. Dhahabu siku zote imekuwa zawadi ya kifalme. Samahani.
These wise men came from the east,
Hawa mamajusi walitoka mashariki.
so they weren't Jews,
Walikuwa Wayahudi.
they were Gentiles,
I mean, hawakuwa Wayahudi, walikuwa watu wa mataifa.
but they came to worship this baby who was to be king.
Lakini walikuja kumwabudu huyu mtoto ambaye angekuwa mfalme.
And the Bible makes it very clear to them, to us, that they came because of a star they saw.
Na Biblia inaweka wazi kabisa kwetu kwamba walikuja kwa sababu ya ile nyota walioiona.
They followed the star a very long way.
Waliifuata nyota kutoka mbali sana.
Maybe even halfway across the known world then. They only knew a part of the world and they had crossed half of it. The wise men would have only known about part of our world, but they crossed half of that world to get to it.
Labda wale mamajusi walijua sehemu fulani ya ulimwengu na wakasafiri safari ndefu sana wakifuata hiyo nyota ili kuifikia pale ilipokuwa.
So this gift of gold reminds us that Jesus is King of Kings and Lord of Lords.
Kwa hiyo hii zawadi ya dhahabu inatukumbusha kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
By the time Jesus is a grown man and is crucified on the cross,
Mpaka kufikia wakati ambao Yesu sasa amekomaa na anasulubiwa msalabani,
by the time this baby,
kufikia wakati ambao mtoto huyu Yesu,
this very same baby who receives this gold gift,
huyu mtoto yule yule aliyepokea zawadi hii ya dhahabu,
has finished his work on earth,
kufikia wakati alipomaliza kazi yake duniani,
in Matthew chapter 28, verse 18,
katika Mathayo 28 mstari wa 18
it tells us that all authority had been given to him.
anatuambia kwamba mamlaka yote amepewa yeye.
Not just the authority of one area of the world,
Sio mamlaka tu ya sehemu moja ya dunia,
but all authority is given to Jesus.
lakini mamlaka yote amepewa huyu Yesu.
This baby is to become the king.
Huyu mtoto alikuwa afanyike mfalme.
Not just any king, the king.
Sio mfalme yeyote tu, mfalme wa ulimwengu, huyo mmoja tu.
But not yet.
Lakini bado
He was a baby still in a manger.
wakati huu bado alikuwa mtoto katika hori ya ng'ombe.
I wonder what they did with the gold. The gold, the gift of the gold, what did they do with it?
Sijui ile dhahabu alioletewa, sijui waliifanyia nini.
Let's look at frankincense, the next gift that was given to him.
Wacha tuzungumzie zawadi inayofuata baada ya dhahabu waliompa, ambayo ni uvumba.
This gift was actually something that was used in the temple in the worship of Yahweh.
Zawadi hii uvumba ni mojawapo ya vitu vilivyotumika katika hekalu katika ibada zile za makuhani.
Because Mary and Joseph were Jews,
Kwa sababu Maria na Yusufu walikuwa Wayahudi,
they would have known the Old Testament very well.
bila shaka walikuwa wanajua Agano la Kale vizuri.
And they would have known that this frankincense was only used to anoint very special things.
Na bila shaka walijua kwamba uvumba ulitumika kuvipaka mafuta vitu vya thamani sana ama vitu maalum.
In Exodus chapter 30 and verse 34,
Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 34.
it says this: The Lord said to Moses, take sweet stachys and onycha and galbanum, sweet spices and pure frankincense. Of each shall there be an equal part, and make an incense blended as by the perfumer, seasoned with salt, pure and holy.
Kutoka 34 anasema, Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yani natafi na shekelethi na kelbena, viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani safi, vitu hivyo vyote na viwe vya kipimo kimoja.
The incense was burned in the temple and in the tabernacle day and night.
Uvumba uliteketezwa katika hekalu na katika hema usiku na mchana.
The Bible says it was a pleasing aroma to the Lord.
Biblia inasema kwamba ulipoteketezwa ile harufu yake ilifika kwa Mungu kama manukato ya kupendeza.
It was used to anoint all the holy things in the temple.
Ilitumika kwa sababu ya vitu vyote vitakatifu vya hekaluni.
And every priest there ever was had been anointed with frankincense.
Na kila kuhani aliyewahi kuhudumu katika nafasi ya kikuhani alipakwa mafuta kwa uvumba.
So we believe that frankincense was given to Jesus
Kwa hiyo tunaamini kwamba Yesu alipewa uvumba
because he is our high priest.
kwa sababu yeye ni kuhani wetu mkuu.
He is sacrificed for our sins.
Yeye ametoa dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu.
When Jesus died on the cross, he completed the work God had given him.
Yesu alipokufa msalabani alimaliza kazi aliyopewa na Mungu.
2 Corinthians chapter 5 verse 20 says this:
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20 inasema hivi.
He became sin who knew no sin, so that we might become righteous before God.
Wakorintho wa pili 5:21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
We know that Jesus died, but it wasn't the end of the story.
Tunajua kwamba Yesu alikufa, lakini hadithi haijaishia hapo.
3 days later, he rose from the dead.
Siku tatu baadaye alifufuka kwa wafu.
And the Bible tells us he ascended into heaven to be with his Father.
Na Biblia inatuambia kwamba alipaa kwenda mbinguni awe na baba yake,
And there he is still the pleasing aroma, the pleasing sacrifice before the Father on our behalf.
na kwamba mpaka leo bado yeye ni ile dhabihu inayomfurahisha Baba kwa ajili yetu.
So the gift of frankincense is pointing to Jesus' divinity.
Kwa hiyo zawadi hii ya uvumba ni kiashiria cha uungu wa Yesu.
He is fully man, fully man,
Yesu ni mwanadamu kikamilifu,
but fully God.
lakini pia ni Mungu kikamilifu.
He is royalty.
Yeye ni mfalme, ni mfalme wa wafalme.
He is King of Kings. He's divine. He is God.
Yeye Yesu ni ametoka, yani yeye ni wa kifalme, manake kwamba ni mfalme, lakini pia ni Mungu, ana hali ya uungu.
And that brings us to the third gift.
Na hiyo inatuleta tuiangalie zawadi ya tatu.
This seemed really odd to me when I started researching it. Why did they give him myrrh?
Nilipoanza kuitafakari nilishangaa sana kwa nini walimpa manemane.
Myrrh in the New Testament times was used to anoint dead people.
Manemane katika nyakati za Agano Jipya ilitumiwa kuwapaka mafuta miili iliyokufa.
And it's still used in embalming oils today.
Na bado inatumika kama mafuta ya kuwapaka waliokufa hata leo.
So why myrrh?
Kwa nini sasa wakamletea Yesu zawadi hii ya manemane?
I believe the myrrh speaks of Jesus' humanity.
Naamini kwamba manemane inaashiria utu wa Yesu.
They knew that he would be a man who would die,
Walijua kwamba Yesu ni mwanadamu ambaye angekufa
and his body would decay,
na kwamba mwili wake baada ya kufa ungeoza,
but not for very long.
lakini sio kwa muda mrefu.
For 3 days later, he rose from the dead.
Siku tatu baadaye alifufuka.
He took our pain and our sorrow and our sadness,
Alichukua huzuni zetu na maumivu yetu na masikitiko yetu
and he took them to the grave
akayapeleka kaburini,
and then rose again, victorious over death and the devil.
na kisha akafufuka mwenye ushindi juu ya kifo na juu ya shetani.
So at his burial, one of the things Nicodemus provided for him was myrrh. When Jesus was buried, Nicodemus gave him a tomb, but also he gave him myrrh, anointing oil.
Kwa hiyo Yesu alipokufa, Nikodemo alitoa zawadi ya kaburi ili Yesu azikwe, lakini pia alitoa manemane ili ipakwe mwili wake.
Myrrh reminds us that this child, because by the time the wise men came, he wasn't a baby anymore. He wasn't, he was a toddler.
Hii zawadi ya manemane inatukumbusha hivi kwa sababu wakati ambao hawa mamajusi wanamjia alikuwa mtoto mdogo sana, mchanga sana.
We wrap all this story like it all happened in 1 week.
Tunazungumzia hii hadithi kimuhtasari kana kwamba ilifanyika ndani ya wiki moja tu.
But it's very clear in history that there was a time where they were together with the baby before the wise men came.
Lakini tunajua vizuri katika historia kwamba ilichukua muda fulani, haikufanyika haraka kama tunavyosema hivyo.
The wise men came because they knew Jesus had a purpose to fulfill.
Hawa mamajusi walikuja kwa sababu walijua kwamba Yesu alikuwa na kusudi la kutimiza.
They presented him with myrrh because they believed that he was a suffering servant.
Walimpa manemane kwa sababu waliamini kwamba yeye ni mtumishi anayeteseka ama atakayeteseka.
As Isaiah 53 tells us, he would die for the sins of humanity.
Kama Isaya 53 inavyotuambia, angekufa kwa sababu ya dhambi za wanadamu.
They brought this myrrh to anoint the Messiah.
Walileta hii manemane kumpaka mafuta Masihi.
A Messiah means anointed one.
Na maana ya neno Masihi ni mpakwa mafuta.
Jesus wasn't just the anointed one.
Yesu hakuwa tu mpakwa mafuta,
He was a prophet,
alikuwa pia nabii, alikuwa kuhani na alikuwa mfalme.
a priest, and a king. So the gifts that the Magi, the wise men brought,
Kwa hiyo hizi zawadi ambazo mamajusi walileta
were God's way of showing these Gentile people and the Jews
ilikuwa njia ya Mungu ya kuwaonyesha hawa watu wa mataifa pamoja na Wayahudi
that this baby, this child,
kwamba mtoto huyu Yesu
was the King of Kings, the Lord of Lords.
alikuwa mfalme wa wafalme,
What do you think Mary and Joseph did with all this? What did they think?
Unafikiria katika haya yote Maria na Yusufu walikuwa wanafikiria nini?
The Bible says that Mary treasured these things in her heart.
Biblia inasema kwamba Maria aliyahifadhi haya mambo ndani ya moyo wake.
Do you do that?
Je, unafanya hivyo ama huwa unafanya hivyo?
Do you have things that you perhaps don't understand?
Una mambo ndani ya moyo wako ambayo labda huelewi?
Things that just don't go away, but you don't understand them?
Mambo ambayo daima yako moyoni mwako hayaondoki lakini mwenyewe huyaelewi.
Mary treasured these things in her heart.
Maria alikuwa nayo ndio haya na aliyaweka moyoni mwake.
She wondered, what does it all mean, I'm sure.
Alikuwa bila shaka anashangaa mambo haya yana maana gani?
But this is a lady who had submitted herself fully to God's will.
Lakini huyu Mariamu tunamuona ni mwanamke ambaye amejisalimisha kikamilifu kwa Mungu.
If you remember when the angel appeared to Mary, she actually more or less said, I don't understand, but hey, get on with it.
Unakumbuka malaika alipomtembelea Mariamu alionyesha kutokuelewa kinachofanyika,
She was humble in her spirit,
lakini alinyenyekea ndani ya roho yake.
probably a bit confused,
Inawezekana labda alikuwa amechanganyikiwa kidogo, haelewi,
but trusted her God.
lakini alimwamini Mungu wake.
Do you trust him today?
Je, unamwamini Mungu wako leo?
At the beginning of 2025,
Hapa tunapoanza 2025,
I don't know what your circumstances look like.
sijui hali zako zikoje.
I'm sure you hear the world news as much as I do. The world news, I'm sure you hear it here.
Nafikiri ama ninaamini kwamba unafuatilia na kusikia taarifa za habari za ulimwengu kama mimi ninavyofuatilia pia.
This world seems to be a very insecure place to me.
Dunia hii kwangu inaonekana kama mahali ambapo kabisa hapana usalama.
I've lived quite a long time. I've lived quite a long time.
Nimeishi miaka mingi, muda mrefu kidogo,
And I don't remember the world ever being as volatile as it is today. You don't remember the world being as explosive as it is today.
na sikumbuki kama kuna kipindi ambapo dunia imekuwa hatarishi ama mahali hatari pa kuishi kama ilivyo leo.
There is massive insecurity out there,
Kuna utovu wa usalama mkubwa kule nje.
massive fear.
Kuna hofu kubwa,
And for a lot of people, there is no hope.
na kwa watu wengi hakuna tumaini.
But we, the Church of Jesus Christ,
Lakini sisi kanisa la Yesu Kristo,
are the hope of the nation.
sisi ndiyo tumaini la mataifa.
The Bible says it very clearly. We, the church,
Biblia inasema waziwazi kwamba sisi kanisa
have to do what that verse says
tunapaswa kufanya kile ambacho hilo andiko linasema.
and go out and share the good news of the Messiah.
Twende nje na tuwashirikishe watu habari njema za Masihi.
Go and tell people that Jesus loves them.
Twende tukawaambie watu kwamba Yesu anawapenda.
You might have thought that was really hard,
Unaweza kufikiri kwamba hilo ni jambo gumu sana,
but I want you to remind you that we started this message by you telling the person next to you that Jesus loves you.
lakini nataka nikukumbushe mwanzoni mwa ujumbe huu, jambo la kwanza tulilolifanya tuliambiana ama ulimwambia yule uliyekaa naye kwamba Yesu anakupenda.
It's actually very easy.
Nafikiri hilo lilikuwa zoezi rahisi sana kumwambia mwenzako kwamba Yesu anakupenda.
But do you have questions in your heart that might stop you from being able to say that?
Lakini je, moyoni mwako una maswali yoyote ambayo yanaweza kukuzuia kuambia wenzako kwamba Yesu anawapenda?
Do you really understand that Jesus loves you just as you are?
Je, unaelewa vizuri kwamba Yesu anakupenda jinsi ulivyo?
He loves you too much to leave you just as you are,
Anakupenda sana kiasi kwamba hawezi kukuacha ubaki kama ulivyo.
but he loves you.
Lakini anakupenda.
I have a friend who's a minister, and one of his favorite sayings is to say, do you know Jesus is crazy about you?
Nina rafiki yangu mmoja ambaye ni mhubiri wa Injili, na mojawapo ya mambo anayosemanga anasema, unajua Yesu anakupenda kama kichaa. Upendo wa Yesu ni kama wa wazimu kwako.
This isn't just the sort of love that goes, I love you, Alex, I love you.
Yaani hasemi tu kwamba ninakupenda, ninakupenda alafu inaisha hivyo.
This is the sort of love that goes, I'm crazy about you.
Huyu ni upendo ambao anakukumbatia, anasema ninakupenda kama kichaa.
I believe in you.
Ninakuamini, naamini ndani yako.
You can fulfill all God called you to do.
Unaweza kutimiza kila ambacho Mungu amekuita utimize.
That's not just true for Alex. That's not just true for you.
Yaani hilo pendo sio kwangu tu, lakini kwako pia.
It's true for each and every one of you today.
Yesu anampenda kila mmoja wetu hivyo leo.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
He believes in you.
Anakuamini.
He trusts you.
Anakuamini wewe.
But do you trust yourself?
Lakini je, mwenyewe unajiamini?
Do you believe in what Jesus sees in you?
Je, unakiamini kile ambacho Yesu anakiona ndani yako?
Or do you just believe in the lies you've heard in your head? Or do you just believe the lies that you've heard in your head being said?
Ama je, unaamini tu ule uongo ambao umesikia akilini mwako?
When I was growing up, my mother's last words to me were, she'll never do anything right.
Nilipokuwa ninalelewa ama ninakuwa, maneno ya mwisho ya mama yangu kuniambia, aliniambia kwamba hutawahi kufanya jambo lolote kwa njia ya sahihi.
My father sexually abused me.
Baba yangu alinidhulumu kimapenzi.
I was treated like rubbish.
Nilichukuliwa kama takataka.
It took me a little while to believe the truth. It took me a little while to believe the truth that God loves me.
Ilinichukua muda mrefu kuamini ukweli kwamba Mungu ananipenda.
But God loves me.
Lakini Mungu ananipenda
And he believes in me.
na ananiamini.
And my mother today would die of shock if she saw me here.
Na mama yangu leo hii kama angeniona angekufa kwa mshtuko.
Because the miracles God does in our life has nothing to do with us.
Kwa sababu miujiza ambayo Mungu hufanya maishani mwetu haihusu kabisa hali zetu.
Our only part is to be obedient.
Kile tu anachotaka ni sisi tuwe watiifu.
He is the one who works through us.
Yeye ndiye afanyaye kazi ndani yetu.
So, what questions do you have in your heart?
Kwa hiyo, ni maswali gani ulionayo moyoni mwako?
What memories do you have that you're holding on to that perhaps you can't forgive?
Ni mambo gani unayashikilia na kuyakumbuka sana ambayo labda unaona kwamba huwezi kusamehe?
Because all of the time I held on to those memories and questions,
Kwa sababu kwa muda mrefu nilishikilia hizo kumbukumbu na hayo maneno,
I was downcast and depressed.
yakasababisha nishushwe moyo na nikate tamaa.
I was afraid of being rejected.
Nilikuwa na hofu ya kukataliwa.
I was insecure. I thought everybody was talking about me.
Nilijihisi kukosa usalama, nilifikiri kwamba kila mtu ananisema vibaya.
And I thought nobody liked me.
Na nikafikiri kwamba hamna mtu anayenipenda.
And much, much more.
Na mengi mengi zaidi pia.
I know all of those things are not true.
Ninajua mambo hayo yote sio kweli.
Some people might not like me,
Inawezekana baadhi ya watu wasinipende,
but that's okay with me,
lakini ni sawa tu,
because the King of Kings loves me.
kwa sababu mfalme wa wafalme ananipenda.
This royal deity believes in me,
Huyo mfalme mkuu ambaye pia ni Mungu ananiamini mimi
but he loves me too much to leave me as I was.
na ananipenda sana kiasi kwamba hangeniacha nibaki katika hiyo hali niliyokuwa.
He walked with me a journey and still walks it,
Alitembea mwendo fulani na mimi na bado anatembea nami.
where I had to learn to live a different way. I had to learn how to live a different way.
Na nikajifundisha namna ya kuishi kwa njia tofauti.
God doesn't have favorites.
Mungu hana upendeleo.
He loves you just as much as he loves me.
Anakupenda wewe sawasawa na anavyonipenda mimi.
He wants you to know his love and acceptance as I do, and perhaps more so.
Anataka ulijue pendo lake na ulikubali kama mimi ninavyolijua na kulikubali.
But even though I know the answers here in my head,
Lakini hata kama kwamba ninajua majibu hapa ndani ya kichwa changu
and I know them in my spirit because he's changed me,
na ninayajua pia ndani ya roho yangu,
sometimes my emotions don't agree with it.
wakati mwingine hisia zangu hazikubaliani nayo.
Sometimes I have why questions.
Wakati mwingine nina yale maswali ya kwa nini, kwa nini.
Why did you let that happen, God? Why did you let that happen, God?
Labda ninamuuliza Mungu, kwa nini uliacha hilo lifanyike?
Like Mark's death, I didn't understand.
Kama kifo cha mchungaji Mark, sikuelewa.
I don't really think any of us understood. I don't think any of us understood why he died.
Sidhani kama kuna mtu yeyote hapa ambaye anaelewa kwa nini ilitokea.
Even my own son at the age of 32
Hata mwanangu mwenyewe akiwa na umri wa miaka 32
took his own life.
alijiua mwenyewe, aliondoa uhai wake.
I didn't understand.
Sikuelewa ni kwa nini.
I still don't understand.
Na mpaka leo bado sielewi.
But none of these things change God.
Lakini haya mambo yote hamna hata moja linalombadilisha Mungu.
Because my circumstances do not change the character of God.
Kwa sababu hali zangu hazibadilishi tabia ya Mungu.
We're having microphone issues here.
Haleluya.
Are you all right?
Haleluya.
Yeah, it's not on.
Haleluya.
The Bible tells us in Romans chapter 8, verse 17,
Biblia inatuambia katika Warumi 8:17
that when we give our hearts to Jesus,
kwamba tukimpa Yesu mioyo yetu
we become heirs of God,
tunafanyika warithi wa Mungu.
joint heirs with Jesus, joint heirs, sons.
Tunafanyika warithi pamoja na Yesu.
If we share in his suffering,
Kama tukiyashiriki mateso yake,
so that we may share in his glory.
vile vile pia tutaushiriki utukufu wake.
Let's go back to Mary for a minute. Let's go back to Mary and Joseph for a minute.
Wacha turudi kwa habari ya familia ya Maria na Yusufu.
God had provided for their baby, their little boy. God had provided for their little boy.
Mungu aliyetoa kwa sababu ya huyo mtoto,
But it didn't look like what they expected, I'm sure.
Mungu alitoa ama alikuwepo kwa sababu ya huyo mtoto, lakini haikuwa kama walivyotarajia.
Sometimes the way God provides for us
Wakati mwingine Mungu, njia ambayo Mungu hutumia kutoa mahitaji yetu
isn't how we would want it to be.
sio mara nyingi kama tulivyotaka ama tunavyotaka iwe.
Sometimes his provision arrives in strange ways.
Wakati mwingine utoaji wake ama msaada wake huja kwa njia za ajabu sana.
On the back of a camel. The kings came on the back of a camel.
Kwa mfano, mfalme alikuja amekaa ama amepanda juu ya ngamia.
It must have been very strange for them. They must have wondered, what's this about?
Labda walishangaa sana kwamba hii ni nini, anaitwa mfalme na hajaja kwa amepanda ngamia kama wafalme wengine.
But they stayed faithful to what God had called them.
Lakini walibaki waaminifu kwa kile ambacho Mungu aliwaitia.
Sometimes we have no idea why God has allowed things to happen or what has actually happened sometimes.
Wakati mwingine hatujui kabisa kwa nini Mungu ameruhusu mambo yafanyike kama yanavyofanyika.
I'm sure there are Christians all over the world in the war zones going, what on earth is this about, God?
Ninaamini duniani yale maeneo ambayo vita vimejaa, wapo Wakristo wengi ambao wanashangaa, Mungu, mambo gani haya yanayotendeka?
But their circumstances don't change the character of God either.
Lakini zile hali wanazopitia hazibadilishi tabia ya Mungu.
No matter how good or how bad your circumstances are today,
Haijalishi hali yako ni nzuri ama mbaya kiasi gani leo,
I bring a promise to you.
ninayo ahadi kwako leo.
This promise comes from Philippians chapter 4, verse 19.
Ahadi hii inatoka katika Wafilipi 4:19.
This promise comes with a bit of a warning, though.
Ahadi hii lakini inakuja na angalizo fulani.
It might not look or sound or feel the way you want it to.
Labda haitakuja kama unavyotaka kuisikia wewe.
This verse says, and my God will meet all your needs
Wafilipi 4:19.
according to the riches of his glory in Christ Jesus.
Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
So in 2025, will you trust him?
Kwa hiyo je, utamwamini mwaka huu 2025?
Will you trust him to supply all of your needs?
Je, utamwamini akupe mahitaji yako yote?
Will you trust him when you've no idea how he's going to do it?
Je, utamwamini unapokuwa huna kabisa ufahamu wa ni jinsi gani atakavyofanya?
Will you trust him when you don't understand?
Je, utamwamini wakati ule ambapo huamini, huelewi?
Jesus is the only true King.
Yesu ndiye mfalme wa pekee wa kweli.
And just like those three wise men,
Na kama tu wale mamajusi watatu,
we need to bow our hearts to him.
tunahitajika kuinamisha mioyo yetu mbele zake.
They came in to where baby Jesus, toddler Jesus was,
Walikuja wakafika pale alipokuwa mtoto Yesu
and they knelt down before him.
na wakapiga magoti mbele yake wakasujudu.
They gave their gifts freely, not understanding he didn't look like a king, but they did what the prophecies had told them to do.
Walitoa zile zawadi kwa kupenda, licha ya kwamba huyu mtoto hakuwa na mwonekano kama wa mfalme, lakini walifanya kile ambacho manabii waliwaambia wafanye.
Today I come to you and say, this is a promise for you.
Leo hii ninakuja kwako nikwambie kwamba hii ndiyo ahadi kwako.
He will meet all of your needs according to his plans and purposes.
Atakupa mahitaji yako yote sawasawa na mpango na kusudi lake.
But will you let him? Will you let him provide?
Lakini je, utampa nafasi ya yeye kufanya hivyo?
Or will you be like this unruly teenager used to be? I was an unruly teenager.
Lakini ama je, utakuwa kama alivyokuwa yeye akiwa kijana?
And I would demand of God that he did things my way. I want to be better. I want this. I want that. I want the other.
Kwamba alipokuwa kijana alikuwa anamlazimisha Mungu amfanyie mambo kama anavyotaka yeye. Anamwambia Mungu, fanya hivi, fanya hivi, ninataka hivi.
It's okay to be real with God, with your emotions.
Ni sawasawa kabisa kuwa mkweli na kuonyesha hisia zako mbele za Mungu.
But we will always come to the point where we have to humble ourselves.
Lakini wakati wote lazima tutafika mahali ambapo tutalazimika kujinyenyekesha wenyewe.
Just like these kings knelt before this child.
Kama tu hawa watu walivyosujudu na kupiga magoti mbele ya huyu mtoto.
They submitted themselves to him.
Walijisalimisha mbele zake wenyewe.
God's not asking today for gold, frankincense, and myrrh. Quite frankly, he doesn't need it.
Leo hii Mungu haombi tumletee dhahabu na uvumba na manemane. Mungu hahitaji hivyo vitu leo.
He wants us to give what we have.
Mungu anataka tumpe kile tulicho nacho.
He actually wants all of us.
Bila shaka anakutaka wewe wote kama ulivyo mkamilifu.
Even those places in your heart where you hold on too tightly and think it's my right to be angry or I'm not going to forgive.
Hata zile sehemu za ndani ya moyo wako ambazo unazishikilia sana na kusema kwamba ni haki yangu kukasirika na sitasamehe, bado Mungu anazitaka.
Even your confusion and your pain and perhaps your fear,
Hata kuchanganyikiwa kwako na maumivu yako na labda hata hofu zako,
he just wants you to submit them to him.
Mungu anataka uzisalimishe zote kwake yeye.
Just as these kings offered their treasures with joy and reverence,
Kama tu hawa wafalme walivyotoa zile hazina zao kwa furaha na uchangamfu,
we We are each called to offer our lives to him as an act of worship.
Sote pia tumeitwa kumpa mioyo yetu kama tendo la ibada.
I wonder, what does that look like for you?
Ninashangaa mambo haya wewe unayachukuliaje?
Does it look like more time praying?
Je, unayachukulia kwamba unahitaji kuwa na muda mwingi zaidi wa kuomba?
Does it look like looking at those dark areas in your life that you don't want to change, really?
Ama unachukulia kama muda wa kuangalia yale maeneo ya ndani ya moyo wako ambayo hutaki kuyabadilisha kabisa?
Or does it look like just being willing to submit to him and not your will, but his?
Ama je, ni unaona kama ni nafasi ya wewe tu kujisalimisha kwake kikamilifu na kumwachia kila kitu?
This morning, I ask you to stand with me at the beginning of this new year.
Asubuhi hii ya leo ninakuomba usimame nami tunapoanza mwaka huu mpya.
And in a few moments of silence, I want you to consider what Jesus is asking of you at this time. Yes.
Anaomba kwamba tusimame na kwa dakika chache tuwe na muda wa kutulia, kunyamaza na kutafakari kile ambacho Yesu anataka tufanye ama kile ambacho Yesu anatuhimiza kufanya asubuhi ya leo.
Let's just be quiet for a few moments.
Wacha tu na tunyamaze, tutulie kwa dakika chache.
One of your leaders is going to come up and lead us in this time of response.
Mmoja wa viongozi atakuja na kutuongoza katika hiki kipindi cha mwitikio.
What will you do with the message that God has brought today?
Je, utafanya nini? Je, utafanya nini na huo ujumbe ambao Mungu ameuleta leo?
Will you submit to him
Je, utajisalimisha kwake
just like those kings did?
kama wale wafalme walivyojisalimisha?
Amen.
Thank you, Lord. Ndugu zangu, kama mtumishi wa Mungu alivyokuwa amefundisha,
My brothers and sisters, just as the servant of God has taught us,
hii ni mara ya tatu sasa ujumbe huu tunaupata.
this is the third time we are receiving this message.
Mara ya kwanza tulifundishwa na mtumishi wa Mungu mwinjilisti
The first time we will receive this message from the servant of God, our evangelist.
mistari hii ya Mathayo
The same scriptures from Matthew.
2 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Matthew chapter 2, verse 1 to 14.
Na ujumbe ulikuwa ni shauku yako ni nini?
And the message was, what is your desire?
Wakati 2024 ulikuwa na shauku fulani,
In 2024, you had a certain desire.
alitufundisha mwaka huu lazima shauku yako iwe kumtumikia Mungu aliye hai.
And now he taught us that this year our desire must be to serve the living God.
Lakini Jumapili tena iliyopita
But even last Sunday,
mtumishi wa Mungu Mzee Mligo
the servant of God, our elder Mligo,
alitufundisha tena mistari hii,
he taught from the same same scriptures,
lakini katika ujumbe tofauti,
but now with a different message,
kwamba ni nini makusudi ya wewe
asking us, what is your purpose?
Yesu kuzaliwa kwa ajili yako.
What is the purpose of Jesus being born for you?
Tukaona mambo mbalimbali pale.
And we saw many things there.
Leo tena mistari ile ile.
Even today, the same same scriptures.
Hawa ndugu hawakuwasiliana.
These visitors or these ministers did not communicate with each other.
Lakini Mungu ameleta ujumbe huu makusudi
But God is bringing this message intentionally,
kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme,
that Jesus is the King of Kings.
na mfalme huyu sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yangu na wewe.
And this King is not for any other person. It is for you and for me.
Ni mfalme wa wafalme katika kazi yangu, ni mfalme wa wafalme katika biashara yako, katika afya yako, katika kila kitu unachokifanya.
He is the King of Kings in my work. He is the King of Kings in my business, in your health, in everything that you do.
Mtumishi wa Bwana kutoka Uingereza, Mungu amempa ujumbe huu asubuhi ya leo
The servant of God from Britain, God has given her this message today
baada ya kupata taarifa ya kusimama hapa,
after receiving the call, the invitation to minister here.
na ujumbe ule ule uliofundishwa wiki iliyopita
And the same same message that was taught last week,
Mungu amempa tena arudie.
God has given it to her to say it again.
Hii inaonyesha kwamba Mungu anataka tugundue sababu ya sisi Yesu kuzaliwa kwa ajili ya maisha yetu.
This shows God. It means that God wants us to realize the purpose for which Christ was born for us.
Jambo la pili ni kufahamu kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme.
The second thing is to understand that Jesus is the King of Kings.
Katika maisha yangu ninakutana na mambo mengi,
In my life, I come across many things, but Jesus is the final answer.
lakini Yesu ni jibu la mwisho. Inawezekana kazini kwako
It's possible that in your workplace, maybe your boss says anything.
bosi wako amesema lolote, amekukatisha tamaa, marafiki zako amekukatisha tamaa,
He has discouraged you, and your friends have discouraged you.
ndugu zako amekukatisha tamaa, wazazi wako wamekukatisha tamaa, kila mtu amekukatisha tamaa.
Your brothers have discouraged you. Your parents have discouraged you. Everybody has discouraged you.
Huoni kwamba una nafasi tena katika ulimwengu huu.
You see that you have no other opportunity in the world.
Kama alivyofundisha mtumishi wa Bwana, alikataliwa na wazazi, alionekana sio kitu, lakini leo Bwana amemfanya mtu mwingine.
As the servant of God has taught, she was rejected by her parents. She saw herself as nothing. But today God has made her another person.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikutangazie asubuhi ya leo,
I want to declare to you this morning,
kuna kitu Mungu amepanga katika maisha yako.
there's something God has planned in your life.
Inawezekana watu wamesema vitu vingi,
Many people have said things about you.
watu wamesema huna elimu, watu wamesema huwezi, watu wamesema huwezi kuimba, watu wamesema hutainuliwa kazini, lakini mwaka 2025 ni mwaka wa kuinuliwa na mfalme wa falme.
They've said you are not educated. They said you are not able. They say you cannot sing. They say you cannot be promoted. But 2025, God is exalting you, the King of Kings.
Haleluya!
Hallelujah.
Chukua hatua, njoo mbele hapa.
Make a step and come forward.
Nitakukaribisha mtumishi wa Mungu, nitawakaribisha watumishi wa Mungu.
I shall invite the servants of God, Pastor Chris.
Mchungaji Chris wataomba pia kwa ajili yetu.
They shall pray for you.
Wazee wa kanisa wataomba pia kwa ajili yako.
And the church elders, they shall pray for you.
Njoo jipange hapa.
Just come and line yourself here.
Mwambie Bwana, natamani wote tusogee mahali hapa.
Tell God, I desire that all of us come here.
Tutanyosha mikono yetu juu.
We can lift up our hands
Tumwambie Bwana, wewe ni mfalme wa falme.
and tell God you are the King of Kings.
Mwambie hakuna aliye kama wewe.
Tell him there's none like you.
Kabidhi Bwana haja za moyo wako.
Tell him the needs of your heart.
Watu wa Mungu, haleluya. Naomba tusogee hapa, sogea hapa mbele watu wa Mungu, sogea hapa mbele.
Hallelujah. Just come forward. Just come forward.
Alafu utakuja kunyosha mikono katika mahitaji yako yote unayo. Mwambie Bwana, 2024 umenivusha, umenipa 2025.
And we shall come to
Nina mahitaji 1 2 3. Watu wote wenye mahitaji naomba waje mbele.
everyone who has a need, just come forward.
Naendelea kutoa nafasi, wote wenye mahitaji naomba msogee mbele.
All of you who have needs, just come forward.
Inawezekana kuna mahali umekataliwa.
Maybe you've been rejected.
Inawezekana kuna mambo yanakutesa kwenye maisha yako.
Maybe things are persecuted in your life.
Inawezekana kuna vitu vinakusumbua bado. Inawezekana kuna mambo yanakutesa. Mchana wa leo nakuomba usogee hapa. Piga magoti mbele za Bwana. Watu wa Mungu wataendelea kuomba kwa ajili yako. Kuna mambo ambayo 2024 umepeteseka, 2024 ukuona mwanga. Inawezekana watu wamesema haiwezekani. Watu walisema hutaoa na umeoa. Watu walisema hutapata mtoto na umepata. Watu walisema hutafanikiwa, lakini leo umefanikiwa. Katika mahitaji yako, inawezekana watu wamesema kwa elimu yako hutafanikiwa kufanya kazi, lakini kwa neema ya Mungu umeweza. Mchana leo naendelea kukusihi, kama bado unaweza, sogea mbele za Mungu. Sogea mahali hapa, upige magoti, mwambie Bwana, ninakuhitaji wewe katika maisha yangu, katika kazi yangu. Inawezekana mwaka jana ulifanya vizuri katika kazi yako, katika biashara, lakini kuna mambo hayakwenda sawa. Hauwezi, sogea mbele tena, endelea kusogea mbele, piga magoti kwa Mungu, mwambie Bwana, mwaka huu, wakati watumishi wa Mungu wanaendelea kupita, wakati wanaendelea kukuombea, pata nafasi na wewe kumwambia Bwana, mwaka jana sikufanya vizuri, kazi yangu ilipata shida kidogo, watu walinisema isivyo sawa, lakini kwa neema yako niko mbele za uso wako. Mungu wa mbinguni nisaidie. Endelea kuja, mwambie Bwana, pata nafasi, ongea. Wewe ambaye umepata nafasi ya kuja mbele, kama una nafasi, kama wewe hujaweza kupita, endelea kupita. Usiogope mtu mwingine, acha kuangalia watu, kazi ni za kwako, wewe ndio unajua maisha yako. Endelea kusogea, mwambie Bwana. Wewe ambaye uko mahali hapa, endelea kusema na Mungu, endelea kusema na Mungu, mwambie Bwana asante kwa kunipa nafasi hii ya kusogea mbele. Inawezekana kuna mtu alitamani awepo katika ibada hii lakini hakupata nafasi. Endelea kumwambia Bwana wakati unapigiwa mikono, endelea kumwambia Mungu, taja kazi yako, mwambie Bwana, mimi ni mwalimu lakini mwaka jana sikufanya vizuri, lakini mwaka huu nataka neema yako. Mwambie Bwana, biashara yangu imeyumba, mwaka huu nataka ikawe biashara kubwa, kwa sababu Mungu ameendelea kukusemesha kwamba yuko mfalme wa wafalme. Inawezekana watu wamesema mengi juu yako, hao ni watu, lakini mfalme wa wafalme anasema tofauti. Mfalme wa wafalme anasema wewe ni utawezeshwa, Bwana atakuwezesha. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wamekuja mbele hawa wakiwa na mahitaji mbalimbali, watoto wako wa kike na wa kiume Bwana, mwaka jana wamepita katika changamoto kadha wa kadha, mwaka huu wamekuja mbele zako.
Katika jina la Yesu Kristo ninatamka mafanikio juu ya watu hawa Bwana, ambao umewapa ujumbe mara tatu tofauti Bwana. Umesema nao mara tatu tofauti Mungu, umeendelea kusema nao kuonyesha wewe ni mfalme wa falme. Hata kama watu wanatukatisha tamaa, mabosi wetu wanatukatisha tamaa, hao ni wanadamu, lakini mfalme wa falme, wewe unakiri uzima, wewe unatupa neema mpya Bwana. Inawezekana marafiki zetu, inawezekana viongozi wetu, inawezekana tumetengwa na wajomba, inawezekana tumetengwa na shangazi, lakini kumbe wewe ni mfalme wa falme. Wewe ukisema ndio, hakuna wa kusema hapana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye uko mahali hapo, ambaye uko nyuma, endelea kumkabidhi Bwana maisha yako. Mwambie Bwana asante kwa kunipa ujumbe huu tena. Kumbe wewe ni mfalme wa falme. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuwezeshe. Mwaka 2025 usiwe ni mwaka unaopita tu, usiwe ni mwaka wa mateso kwako, usiwe ni mwaka wa magonjwa. Kataa magonjwa katika familia yako, kataa mateso ya kuumwa na tumbo, kataa vidonda vya tumbo vinakokutesa, kataa sikoseli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na waweka mbele zako Bwana watoto wako hao ukawaponye katika jina lako Yesu Kristo. Ninatamka uzima juu yao, natamka uponyaji juu yao, natamka afya njema juu yao. Baba, uponyaji wako Mungu kashuke katikati ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji, natangaza uzima kwa ajili yao, natangaza afya njema kwa ajili yao. Mateso waliokuwa nayo, vidonda vya tumbo walivyokuwa navyo havitakuwepo tena. Mungu wa mbinguni, manyanyaso waliopitia, manyanyaso waliopitia kwa ndugu na marafiki, kwa marafiki zao, kwa familia zao, kutengwa walikopitia, Baba, 2025 unakuwa ni mwaka wa upendo, mwaka wa kukumbatiwa tena, mwaka wa kupata baraka zao. Mateso waliopitia ya kutopata mahitaji yao, wameteseka kwa muda mrefu. Yehova, 2025 ukawa mwaka wa faraja katika maisha yao Yesu, katika maisha yao Bwana. Mamajusi walitambua mchango wao na walitambua kusudi lao ni kumwona Yesu. Tupe neema mwaka huu 2025 Bwana, tukung'ang'anie Yesu katika biashara zetu, tukung'ang'anie Yesu Bwana katika afya yetu Bwana, tukung'ang'anie Yesu. Ni kweli madaktari wamekutangazia, ni kweli madaktari wamesema unaumwa, ni kweli madaktari wamesema una shida ya moyo, ni kweli madaktari wamesema una pressure, lakini Yesu mfalme wa wafalme anasema wewe ni mzima. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo, ponya maisha yangu Bwana. Ni kweli watu wamesema vingine, lakini mfalme wa wafalme anasema wewe ni mzima katika jina la Yesu. Ni kweli watu wanasema wewe huna elimu, hutofanikiwa. Ni kweli watu wanasema hutaoa na kuolewa, lakini mfalme wa wafalme anasema wewe ni mbarikiwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi kwa Mungu wetu ali hai. Woo! Haleluya. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Endelea kumpigia pia Bwana Yesu makofi.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.